Rais wa Kenya William Ruto ametoa wito wa kufanyika kwa mageuzi haraka ndani ya Umoja wa Afrika AU, akionya kuwa taasisi hiyo katika hali yake ya sasa haiwezi kuiongoza Afrika kuelekea mustakabali bora. Akizungumza Jumamosi hii katika mkutano wa Mashariki Cooperation Conference uliofanyika Diani, kaunti ya Kwale, Ruto alisema Umoja wa Afrika hauko tayari kwa kazi iliyopo na hauna uwezo wa kutoa uongozi unaohitajika kwa bara linalokuwa kwa kasi. "Naweza kusema bila shaka yoyote kwamba Umoja wa Afrika kama ulivyo sasa hauko tayari kutoa uongozi unaohitajika kulipeleka bara hili mbele, alisema Ruto. Rais huyo wa Kenya alibainisha kuwa viongozi wenzake wa Afrika wamempa jukumu la kusimamia mageuzi ya taasisi na mifumo ya AU ili kuifanya iwe na uwezo zaidi wa kukabiliana na changamoto za sasa na zijazo. Ruto alisisitiza kuwa Afrika ipo katika kipindi muhimu chenye fursa nyingi ambazo bado hazijatumika kikamilifu. Alieleza kuwa bara hilo linatarajiwa kuwa soko kubwa zaidi duniani kwa idadi ya watu, huku karibu robo ya watu wote duniani wakitarajiwa kuishi Afrika. Hata hivyo, alionya kuwa bila mageuzi ya maana, fursa hizo zinaweza kuwa hatari kubwa. "Lazima tubaini ni aina gani ya Umoja wa Afrika tunaohitaji ili kufungua uwezo wa bara letu, alisema, akiwataka viongozi wa usalama na ujasusi kusaidia juhudi hizo kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali wa Afrika. Ruto pia alikiri kuwepo kwa upinzani dhidi ya mageuzi ndani ya AU, lakini alisisitiza umuhimu wa ushirikiano ili kuijenga taasisi yenye uwezo wa kuwakilisha Afrika ipasavyo kimataifa. "Ili kufungua mustakabali wa bara letu, tunahitaji Umoja wa Afrika ulio tayari kwa kazi hiyo, alihitimisha.
My colleagues, heads of state, gave me the assignment to work on the reform of the Africa Union institutions and organs to make them fit for purpose for a time as this, as we look into the future. I can tell you without an iota of doubt that Africa Union as is today is not fit for purpose, is not fit to provide the leadership that this continent needs going into the future. And therefore, there is need for the reform of the Africa Union. I am asking of you as intelligence leaders to assist us to figure out what kind of Africa Union that we need to be able to unlock the potential that exists in our continent and the opportunities that we have, so that as we march into the future, as we become the single largest market, as a quarter of the world's population live in our continent, we take advantage of that position, because otherwise it can pose a major risk for us. And I want to tell you that there is a lot of resistance to the reform of the Africa Union. And we must work together for us to have an organization that is fit for purpose, that can represent our continent appropriately, and that can steer this continent into the future. My assignment to you is to assist us as leaders in this continent, and I know that many of you speak to leaders, presidents in our continent in some very personal way, for us to unlock the future of our continent, we need a fit for purpose Africa Union.